Gani haya? Mgambo ni wasumbufu tena sana, migambo ni wasumbufu. Sawa, hata kama mtu anakosa, si unatakiwa mshike kisheria.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Kwa majina naitwa Saidi. Kilichotokea hapa hivi ni hao migambo wamekuja kukamata bajaji. Sawa, wamekuja kukamata bajaji, wanadai wanashika LATRA, bajaji hazina LATRA. Lakini staili wanaokuja nao kukamata ni ya ovyo kwa ujumla, tuseme ni ovyo, hawana elimu yoyote. Wamekuja kukamata watu sawa, unatakiwa umzuie mtu, lakini alichofanya yeye, hii bajaji tayari imeumia. Alichofanya ni kudandia bajaji na kubembea nao na kuivuta, mwisho wa siku bajaji imedondoka chini, dereva kavunjika mguu. Kama unavyotuona sisi wengine ni majeruhi, tumeumia, hatuna lolote tunaloelewa. Aliokuja hapa hivi kudondosha bajaji, huyo mgambo amechukuliwa na maaskari, wameondoka naye, dereva bajaji amepelekwa hospitali. Hamna kinachoendelea, bajaji ni hii hapa hivi imeumia, mjomba wangu, imetoka gereji juzi tu. Hata jamaa kama hili zoezi hawawezi kulifanya lisitishwe, watafute watu wengine ambao wana elimu ya kufanya hii kazi, maana hamna wanachofanya.
Kwa jina naitwa Rehema Ochola. Tuko pale sisi idara maji. Tumeona mara migambo, gari la mgambo gari limeshuka pale, gari liliposimama migambo akashuka, migambo aliposhuka akaanza kukimbizana bajaji, bajaji kushika nani mgambo mmoja akawa ameshika bajaji hataki kuiachia. Mwisho wa siku sasa mimi nilikuwa niko kule mbali, nafika hapa, yule ni jirani yangu na ni mdogo wangu, kavunjika mguu, kavunjika nyoka. Haya, mtoto nyewe mdogo yule hajaoa, atakuja kuzaa kweli vile? Atazaa. Kama nyoka imeshatenguliwa. Juzi wamekatazwa na makonda, sawa, msiwashike.
Mgambo wametolewa wakapelekwa hivyo wakakimbia, na yule jamaa wa bajaji aliyeumia amepelekwa hospitalini. Hamna usawa kwa sababu gani? Kwa mfano kama wale watu ambao walikuwa kwenye bajaji, wao hawana hata hatia yoyote. Tayari pale kuna abiria ameumia, kama mlivyoona pale kuna mayai, kuna nini, mayai yote yamepasukia chini. Kwa hiyo hata si hatujui kama labda yule jamaa atalipwa na nani.
Jina naitwa Omari Ayubu, ni msimamizi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini kituo cha Arusha. Sasa kuna taarifa nilikuwa napewa kuwa kuna mmoja alivyowaona akakimbia. Katika kukimbia ameenda kugonga kwenye ukuta. Taratibu
Meneja, sisi tuna video ambazo ukiwa tayari tunaweza tukakuonyesha.
vizuri.
Chanzo chako cha taarifa kimeeleza alijigonga kwenye ukuta, lakini eneo aligonga ukuta, lakini lile eneo halina ukuta.
Aligonga. Okay.
Sasa sijajua kama chanzo chako ni unakiamini kwa kiasi gani. Je, sheria pia inawaelekeza kuwatumia watu wa namna gani kufanya operesheni zenu?
Sheria inatuelekeza maafisa wa serikali kutekeleza jukumu hilo, ikiwemo maafisa wa LATRA, polisi, maafisa wa halmashauri husika na migambo ambao wanatumika kufanya kazi hiyo. Wote tunashirikiana kwa pamoja, lakini maafisa wote waliokuwepo wako kihalali.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.